Yesu uzima, tunakushukuru, tunakuhimidi. Asante Baba kwa ajili ya asubuhi hii. Baba, tunaomba na kupokea kwamba hakuna makosa Yesu uzima katika uwasilishaji wa neno lako. Kuna makosa hata katika Baba upokeaji wa neno lako. Haya mazingira yanafanikisha usomi wa neno lako. Baba, tunalimishwa, tunatukuwa Baba katika neno lako. Baba, tunalipokea vyema, linafanya kazi katika maisha yetu. Tunaelimishwa zaidi Baba, na tunaelekezwa katika neno lako. Unatukuka Baba katika maisha yetu siku zote, na katika jina la Yesu Kristo neema na kuamini.
Amen.
Amen. Mtu aseme amen.
Amen.
Mwiba mwilini. I think ni sehemu ya tatu. I think ni part 3 if I'm not wrong. Kama unaandika labda naweza kurefer. But najua ni sehemu ya tatu. Part 3. Kweli?
Yeah.
I'm sure ni part 3. Leo tunaenda part 3. I think last time tulikuwa tulisema kwamba ni kuwaza kusiko sawa sawa. Wakati mwingine mtu anapowaza kinyume na maandiko ama anapowaza outside the context of the scripture, anapata ama analeta madhara makubwa zaidi kuliko faida. Haleluya, katika mwili wa Kristo. So hii ni moja wapo ya scripture ama ya verse, sema ama ya fungu maybe vile ambavyo inaeleweka, ama ni mojawapo ya mstari ama ya mistari kati ya maandiko ambayo imetumika vibaya, ambayo inawaza watu wameiwazia vibaya, watu kwamba wameweka maana tofauti tofauti na ikaleta madhara makubwa leo. That's why mambo mengi ambapo unapitia unaambiwa kwamba ni Mungu akakupa hicho kitu kama mwiba katika maisha yako ili kwamba akunyenyekeshe. So tulikuwa tunajaribu kuangalia kama ni Mungu ambaye alikuwa analeta huu mwiba ambao Paulo anasema ako nao, ama ni shetani ama ni nani. Na pia huu mwiba watu wanasema ni, kuna watu wako na waza mambo mengi mengi, wanasema kwamba ni magonjwa, wengine wanasema kwamba ni mambo kadhaa, maybe umesikia kitu kama hiyo. Tulikuwa tunaangalia kwamba ni nini ambacho hichi Paulo alikuwa anaita mwiba mwilini mwake na ilikuwa inaletwa na nini. Tulikuwa I think tulifika mahali kwamba tulisema kwamba wale wahubiri wengi wanasisitiza kwamba Paulo aliomba mara tatu, lakini Mungu akamwambia hapana, siwezi kukupona. Siwezi kukupona ili usiwe na nini? Na kiburi. Maybe kama tuliandika kitu kama hicho ama tuliona kitu kama hicho. So tukaona aliomba mara tatu Mungu, ninaumwa sana. Maana wengi wanasema kwamba Paulo alikuwa na ugonjwa wa macho. So alikuwa anaomba Mungu afanye nini? Ampone ugonjwa ule wa macho, lakini Mungu akamwambia tuliza mboli kwamba neema yangu ya kutosha, ili usije ukajiinua. So akamwambia sikuponyi, maana atakuwa na kiburi. So tukaona kwamba basi kama itakuwa hivyo, kuna wakati Mungu anakataa kutuponya. Kama itakuwa hivyo, kuna sometimes kama itachukua ikiwa hivyo, basi tukaona kwamba kuna wakati Mungu unaweza kuomba akatae kukuponya. Hallelujah. Maana kama itachukulia hivyo, so tukaona kwamba Mungu anaweza kuponya mtu kwa sababu anakataa kukuponya kwa sababu tukipona tutakuwa na kiburi. So tukaona kama utaanza kufikiria kitu kama hicho, ukweli ni kwamba itakuwa vigumu sana kupokea muujiza wako. Haleluya. Itakuwa vigumu sana kupokea muujiza wako wa uponyaji, maybe kama ni uponyaji. Tukaona kwamba kama utakuwa una mawazo yako yatakwambia kwamba Mungu anakunyenyekesha katika hiyo hali ambayo unapitia na ni mapenzi yake, na tukaona kwamba mapenzi ya Mungu hayapaswi kufanya nini? Kupingwa, yanahitaji yatimie. So tukaona itakuwa vigumu sana kuenda kinyume na mapenzi ya Mungu. So na tukaona mtu kama atasema ni Mungu ako tatizo fulani, then akuja kuambia umuombee. In fact, in real sense haufai kumuombea. Utaombaje? Labda uombe asindishiwe. Kama tukua na hiyo dhana kwamba Mungu ndiye anafanya nini? Anakupiga. So maana kama unataka nikuombee na ni mapenzi ya Mungu, si unaona unataka kunipanganisha na Mungu. Nataka mimi nipinge mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Nataka mimi nipinge unyenyekevu wa Mungu ndani yako katika maisha yako.
So tukafika mahali kama pale. So Mungu anasema, mtu anasema niombee kuhusu hili tatizo Mungu amenipa. So ukisikia mtu akisema hivyo alafu anakuambia umuombee Mungu ndiye amempa tatizo. Sasa anataka umuombee nini? Maana kama Mungu ndiye amekupa tatizo, unataka umuombee iishe ama isindishwe? Si ni isindishwe. As much as mtu amesema kwamba hii tatizo ni Mungu amenipa, so tukaona kwamba maybe unless kama ni kuomba tumuombee isindishwe katika maisha yake. So na kama tutaomba hivyo basi huyo mtu atakuwa, by the way, kama mtu anakuweka katika majaribu, kama anaweza kuambia kitu kama hicho, ni kama anakuweka katika majaribu. Wow. Mtu anasikia ugonjwa huu ni mapenzi ya Mungu, pray for me. Niombee. Sasa kama ugonjwa huu ni mapenzi ya Mungu, nakuombea nini? Maana mapenzi Mungu ameruhusu yakuwe ama yatimie. Yaani unataka sasa kuanza kunipiganisha na Mungu. Mungu anataka wewe unyenyekee ama akunyenyekesha, alafu mimi nipinge mapenzi yake. Nipinge mapenzi yake katika maisha yako. So kama anataka kunyenyekesha, mbona mimi nianze kupingana na yeye? So kimsingi I think nahitaji kuomba Mungu akunyenyekeze zaidi, kwamba asindishe huo uchungu, asindishe hayo magonjwa katika maisha yako ama katika mwili wako, kama utafikiria kitu kama hicho. Hallelujah. So I think tulifika hapo. Karibu sana mom. I'm happy to see you. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Hallelujah. So kuna mtu mfano, kuna mtu aliwahi sema mahali alikuwa amemsahau Mungu, ama si aliwahi sema. So umesikia watu wakisema. I think hapo ndio tunaanzia. So nataka tuangalie kwamba ili kuasa kusiko sawa sawa. So tuendelee kuangalia, maybe kama utaandika. By the way, vile ambavyo nimeandika notes zangu sio kila kitu unaweza andika. Hallelujah. Sio kila kitu unaweza andika, unaweza jifundisha namna ya kuunda notes zako, namna ya kutengeneza notes zako. So sio lazima kila kitu uandike, maana wewe tu unaandika kama summary. Lakini unajua wakati mwingine mwalimu yeye anatafuta kila kitu, anagather everything. Hallelujah. So wewe ambapo unapo weka notes ama andika notes zako, unaweza kujaribu vile ambavyo unaandika. Unasikia mtu anasema kwamba nilikuwa nimemsahau Mungu, hivyo Mungu alinipa magonjwa ili nimkumbuke. Sio kama umesikia kitu kama hiyo. Mtu amekaa mahali, amekaa nje sana, labda alikuwa busy na mambo zake, alafu sasa akapatwa na magonjwa. Alafu akakuja akasema kwamba Mungu alikuwa, nilikuwa nimemsahau Mungu, lakini Mungu akanipa magonjwa ili kwamba nimkumbuke. Yaani alikuwa busy sana na shughuli zake, saa Mungu akamkumbusha, uliacha kuniabudu wewe na kadhalika. So wakati ambapo mtu anakuja kwamba anakaa nje, maybe amekuwa shughuli, amejiweka busy. So magonjwa ama mambo matatizo yanapompata, anakuja anasema kwamba Mungu ndiye alimletea hayo mambo ili kwamba amkumbushe kwamba umenisahau mimi kuniabudu. Hallelujah. So si kama umesikia hizi shuhuda. Mtu anasema, acha nikwambie wapendwa, mimi nimekuwa huko, ilifika mahali hata nikaacha kumtumikia Mungu, ikafika mahali hata nikaacha kazi ya Mungu, lakini naye Mungu ni nani? Alinitesa vilivyo, akaletea magonjwa ili nimkumbuke, ili kunikumbusha. Si kama umesikia kitu kama hicho. So na tunafikiri kwamba ni kama Mungu ana njaa sana na ibada ya watu. Baba, acha nikwambie kiasi kwamba acha niseme hivi, acha niseme hivi. Tunafikiri kwamba ni kama Mungu ana njaa sana na ibada ya watu kiasi kwamba anapoona kuna wawili watatu wanashughulika sana na mambo yao, anaamua ama inamuuma sana mpaka sasa anaamua kuwanyorosha. Kwa hiyo ndio dhana tuko nayo eti kwamba Mungu ako na njaa sana na ibada zetu, kwamba mtu akisusia tu kidogo anaanza kumnyorosha. Mungu anatusukuma kwa upendo wake, si katika magonjwa, si katika matatizo. Haleluya. So kama Mungu atakuleta ili umwabudu ni katika pendo lake. Haleluya.
Lakini sasa wakati mwingine unaona kwamba ni kama Mungu ako na njaa sana na ibada yako. So wakati ambapo unaanza kulegea legea, anaanza kunyorosha vilivyo ili kwamba ukuje ukamwabudu. Haleluya. Na hiyo ndio kuwaza ambako tunazungumzia leo kwamba usiwaze kitu kama hiyo. Anakuzoeza Kwamba lazima utaniabudu. In fact Mungu alazimishi mtu kumwabudu. Mungu hakwezi kulazimisha kumwabudu. So kama unafikiria kwamba Mungu atakuletea magonjwa na kukutesa ili ukaweze kumwabudu, hiyo sio Mungu wetu, ama hiyo sio Mungu. Hiyo sio sifa yake. Haleluya. Yaani mfano kuna vitu ulikuwa unafanya kama ni biashara inaanguka ili ukamkumbuke Mungu. So utamkumbukaje Mungu wakati biashara inaanguka? Mamilioni zako za pesa zimepotelea biasharani. Alafu unakuja kusema Mungu alikuwa anataka umkumbuke. Unaenda chuoni unaanguka. Nazungumzia chuoni, chuo kikuu, university. Unajua hata hizi zingine bado, hizo za kina junior pia ukianguka pia ni anyway, katika shule ya msingi hapo ndio mtu anatengeneza maisha ya masomo yake, future, bright future yake. Huku kwingine huku naweza hata nunua cheti. Lakini hapo huko shule ya msingi hapo ndio unatengeneza maisha. Hizo zingine naweza wengi hata wamenunua vyeti. Hallelujah. So unaenda unaanguka. Mfano unaanguka terrible. Si kama umewahi kuona kuanguka, unajua terrible ni kupata E ama D minus ama D plus. Hiyo sio ni kuanguka. Kitu inaitwa D ni kuanguka. Usisahau hata D plus na zote hizo ni kuanguka. Hizo zingine unaweza kuwa umejaribu jaribu kiasi. So unaenda unaanguka, alafu sasa Mungu maybe kwa sababu ulishughulika sana na masomo, Mungu anasababisha unaanguka ndio mkumbuke. So utamkumbuka wakati umeanguka ama utasusika zaidi? Watu wanafikiriaje by the way? Maybe kama ni mtu alikuwa anakufadhili kama kwa kitu fulani, kama ni masomo, kama nini, huyo mtu anakufa ama mnakosana. Mungu anasababisha huyo mtu akufe maybe, ama anasababisha mkosane na huyo mfadhili. Alafu sasa ndiye akunyenyekesha, akurudishe katika njia zake. Are you serious? Unaweza rudi. Acha nikwambie, unaona kama mtu kama ako na stress, sio rahisi kumwabudu Mungu. Hallelujah. But the moment mtu anasongwa na mawazo, huwezi kumwabudu Mungu. So wakati mwingine yani unaona kama maybe mtu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, maybe sasa amefika mahali akaja, sasa unafika watoto wako wanaanza maybe kupotea potea, wanaanza kuwa kiburi, wanaanza kuwa watukutu na vitu kama hizo, ndio arudie Mungu. Au utasikia vitu kama hizo, mtu anasema Mungu akasababisha watoto wako wakakuwa hawakutii, ndio kwanza urudie Mungu. So, sasa umehangaika kote kote watu wanaanza kukuambia unaomba. Ukienda kwa mtu kama kwa mchungaji ama kwa mhubiri anakuuliza mambo yako na Mungu inakaaje? Nakwambia sasa hapo ndio ulikosea. So hiyo issue ambayo unapitia nakwambia ni venye uliacha Mungu. So Mungu ndiye anasababisha haya mambo ndio mrudie. Unaona washauri kama hao, wahubiri kama hao na wale ambao ni watumishi kama hao, naenda nakwambia hivyo. Unaenda kanisani? Unaenda kanisani mfano maybe maana ndio umemkumbuka Mungu. Maana baada ya kupitia mambo yote sasa ndio unarudi kanisani. Umemkumbuka Mungu. Na kadhalika. Alafu mwishowe maana baada ya kukataa kupitia hiyo mambo, kuanguka maybe chuo, maybe kuanguka mtihani zako, biashara kuisha, watoto kuharibika, ndoa kuharibika na vitu kama hizo, na kazi kuisha, alafu sasa unaamua mwisho unaamua kurudi kanisani. Unakuja alafu unaanza kutoa ushuhuda, jameni ilikuwa si nimemsahau Mungu. Alipoona hivyo kwa sababu ya upendo wake. Hiyo sio upendo. Na kama ni hiyo njia atatumia, hiyo sio Mungu na hana upendo kabisa. So unasema unaanza kutoa ushuhuda mrefu namna ambavyo ulikuwa umemsahau Mungu, sasa Mungu kwa sababu alikuwa nilikuwa nimemsahau Mungu. Alipoona hivyo kwa sababu ya upendo akanileta ama akaniletea mambo magumu ili nimkumbushe ama ili kunikumbusha, sasa nimemkumbuka. Sasa nimemkumbuka, nimerudi rasmi kumtumikia Mungu. Unaona hata hiyo unasema rudi rasmi, umwangalie huyo mtu. Hakuna mahali atafika na utumishi wa Mungu kana na kumtumikia Mungu kama itakuwa hivi. Hiyo ni kiburi. In fact hiyo itakuwa kiburi. Unamuingiza Mungu kwa mambo ambayo hayako ama hayuko.
Kwa haya mambo Mungu haiko. Ni kweli unaweza kuja kwa sababu umepitia hayo mambo. By the way, watu wengi wanaweza kuja kuweza kumtumikia Mungu kwa sababu amepitia hayo mambo. Lakini nini? Elewa sio Mungu amesababisha hayo mambo. Sijasema watu wengi wanaweza, mtu anaweza rudi Yesu kwa sababu amepitia mambo magumu. Maybe amepitia, amezunguka zunguka lakini akakosa msaada. Anaweza rudi Yesu kanisani kwa sababu ya mambo. Lakini issue ni ama the key point ni kwamba sio Mungu amefanya nini? Amesababisha huyo mtu apitie hayo mambo. That's the thing. I think hiyo ndio point ambayo nataka uelewe. Kwamba mtu anaweza kuja, ni kweli mtu anaweza kwa sababu hizo magumu ambayo anapitia, anaweza rudia Mungu ama anaweza rudi katika njia za Mungu. Lakini ina maana kwamba Mungu ndio alikuwa anampitishia hayo magumu. Hiyo ndio unafaa uelewe. Hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nataka uelewe. So mtu anaumia kitandani, alafu Mungu ndiye anataka kumrudisha. Yes, mtu anaweza umia katika ile maumivu amrudie Mungu ama arudi katika utumishi wa Mungu. Lakini ina maana kwamba Mungu ndiye alikuwa anampitishia hiyo. Haleluya. Hiyo ndio nataka uelewe. Ama inakuwa ngumu? Sio kama unanielewa. Mtu anaweza najaribu kusema kwamba mtu anaweza rudi kwa sababu amepitia magonjwa na hayo magumu mengine. Lakini sio Mungu amekuletea ndio akufundishe. Sawa? Ama ndiye akufundishe wewe kumwabudu ama akulazimishe wewe kumwabudu. Pendo la Mungu alilazimishi. Pendo la Mungu alilazimishwi ama alilazimishi. Pendo lake kwa mtu ili amwabudu. Alazimishi mtu ndiye amwabudu. Pendo la Mungu alilazimishi. In fact, kama Mungu ako hivyo duniani mzima, hakuna mtu ambaye hawezi kuwa anamwabudu. Kama Mungu ako hivyo. Kama Mungu anaweza lazimisha pendo lake kwa wanadamu ili wamwabudu, hakuna mtu ambaye leo angekuwa anamwabudu. Hallelujah. So pendo la Mungu alilazimishwi. Pendo la Mungu alilazimishwi kwa mtu. Na Mungu amlazimishi mtu ili amwabudu. Na huo sio utaratibu wake. Huo sio utaratibu wa Mungu. Na kama ndivyo, by the way, kwanza unaona ibada ambayo unampea Mungu kwa sababu umelazimishwa, hiyo haiwezi kuwa ibada. Si ni kweli? Mfano, kama nitamtumikia Mungu kwa sababu kuna kitu amefanya, that is not real service. Hallelujah. Because kama sio hicho kitu alifanya, I cannot serve him. Kama sio hicho kitu ambacho amefanya, siwezi nikamwabudu Mungu. Siwezi nikamtumikia Mungu. So pendo la Mungu alilazimishwi kwa wanadamu ama alazimishi kwa wanadamu ili wakaweze kumwabudu. Na kama ni hivyo, watu wote duniani wangekuwa wanamwabudu. So inakupa picha kwamba wewe ambaye unakuja kutuambia kwamba Mungu amekukumbusha kwa sababu amekupitishia magumu, huo ni uongo. Maana Mungu hakai hivyo, huo sio utaratibu wa Mungu. That's a lie. Hallelujah. Mungu hafanyi hivyo. So even by the way, nikuulize, unajua ni kwa nini tunamwabudu Mungu? Naweza andika kama swali. Why we worship God? Kwa nini tunamwabudu Mungu? Ama kwa sababu gani? Umeandika? Tunamwabudu Mungu kwa sababu katika uungu wake hana uchungu na sisi. Kitu cha kwanza. Tunamwabudu Mungu kwa sababu hana uchungu na sisi. In fact, let me tell you. Tunamwabudu Mungu kwa sababu hana uchungu na sisi. So ukisahau jua namna ambavyo Mungu anakujali, Mungu anakupenda, Mungu anakuhitaji, unamwabudu na furaha, unamwabudu kwa furaha. So hana uchungu nasi. So kama utakuja kutuambia kwamba Mungu ndiye alikupitia magumu ndio muabudu, my friend, you are lying unto us. And the other thing, you are tarnishing the name of the Lord. Unaharibu sifa za Mungu. Hallelujah. Maana Mungu hana uchungu. Upendo wake ndio unatusukuma ili tumwabudu. So tunamwabudu Mungu kwa sababu katika uungu wake hana uchungu na sisi. Hana vita na sisi. Ametupokea kama tulivyo. Hallelujah. Tunamwabudu kwa sababu ametupokea kama tulivyo. Hana vita na sisi. Ametuachilia bure. Mungu ametuachilia bure. That's why we are worshiping him. Ndio sababu tunamwabudu. So ukishajua Mungu amekuachilia bure, kwamba yeye hana lawama na wewe, kwamba hana vita na wewe, kwamba hana uadui na wewe, unamwabudu na furaha. Hallelujah. That's why Kama unakuja hapa ni mahali pa burudani, unaburudika, unafurahia. Haleluya. Kuna mahali kwingine unaweza pata furaha kama si ndani ya Mungu. Maana Mungu ndio unajua kwamba hana vita na wewe. Nasema kwamba ametuachilia vile ni mwenye rehema na neema. Tunamwabudu Mungu kwa sababu ni mwenye rehema na neema. Hatumwabudu Mungu kwa sababu ni muuaji. Hatumwabudu Mungu kwa sababu ni jambazi, kwamba anaogofya. Tunamwabudu Mungu kwa sababu rehema na neema zake zinatujaa. Hallelujah. That's why we worship him. Kuna mahali anasema, si ni kwa Zaburi, kwako kuna msamaha ili wewe ufanye nini? Uabudiwe. Anasema, I think ni Daudi anasema hivyo, si ndio? I'm sure ni Daudi anasema hivyo kwa Zaburi. 1 2 3. Na unaweza kutembelea huko. So nasema kwamba ni mwenye rehema na neema. Maana kuna mahali pia hata Daudi alikuwa ameshaelewa. Mbona hakuna mtu ambaye alielewa sifa za Mungu, wasifu wa Mungu kama Daudi. Licha ya kuwa unasikia kuna vitu vingine zinaongelewa pale, wewe achana hizo, lakini Daudi ndio wakati mwingine anafika mahali anasema kwamba dhambi zetu umetutenga na dhambi kama mashariki na magharibi ilivyo. Ndivyo. So huyo mtu alielewa. So hivyo ndivyo ambavyo inafanya tumwabudu Mungu. That's why we worship him. Kwa sababu anasema kwako kuna msamaha ili wewe ufanye nini? Uabudiwe. So tunamwabudu Mungu kwa sababu kuna msamaha, ametusamehe. Si kwa sababu ametupiga, si kwa sababu anatukemea ama sio anatufanya anakula vita na sisi. Ili wewe uabudiwe. We worship God because he is so gracious. Kwa sababu yeye amejaa rehema na neema. That's why tunamwabudu. Kama nitamwabudu Mungu kwa sababu ni katili, hiyo itakuwa sawa. Kama nitamwabudu Mungu kwa sababu ni katili, kama nitamwabudu Mungu kwa sababu anaogofya, bado hiyo sio ibada halisi kwa Mungu. Hiyo sio kuabudu halisi kwa Mungu. Haleluya. So tunamwabudu Mungu kwa sababu ya pendo lake. Haleluya. Kama nitamwabudu Mungu kwa sababu anapenda sifa. My friend, na hiyo ndio kitu ambacho kiko. Kama utamwabudu ama nitamwabudu ama utamwabudu, unaweza sema wewe mwenyewe kama utamwabudu, kama unaamini. Kama nitamwabudu Mungu kwa sababu anapenda sifa, basi hiyo sio ibada. Hiyo sio ibada halisi kwa Mungu. Haleluya. Ndio unasikia mfano, kiongozi kama ni wa sifa anasema, tunamwabudu, tunataka kumsifu Mungu kwa sababu anapenda sifa. Tunataka kumsifu Mungu kwa sababu anapenda sifa. Jiandae tumsifu Mungu kwa sababu anapenda sifa. So kama hiyo ndio inafanya usifu, hiyo si ibada halisi. Kama unafikiria Mungu anapenda sifa ndio that's why unamsifu, my friend, hiyo si ibada halisi kwake. Hallelujah.
Mungu mwenyewe ni sifa.
Mungu mwenyewe ni sifa.
So sifa inaanza na yeye.
Exactly. Sifa inaanza na yeye.
Kama humjui huwezi msifu.
Good. Kama umjui Mungu huwezi msifu. So lazima ujue wasifu wake ndio umsifu. Kama unasikia mtu na ndio unakuta hata kama ni mlevi huko anasema mimi napenda kumsifu Mungu. Mungu gani? Maana Mungu anapenda sifa hata za walevi anapokea zote. Na umjui. So tunamwabudu Mungu kwa sababu ni is so gracious. He is so gracious. Hatumwabudu kwa sababu ni katili. Hallelujah. Yeah. Nataka kumsifu kwa sababu anapenda sifa na kadhalika. Sasa nikuulize, kama nitamwabudu Mungu kwa sababu anapenda sifa, anasikia poa anapopewa, ama anapopewa sifa, basi ni kumaanisha unalinganisha Mungu na wanadamu. Maana wanadamu ndio wanahitaji hizi vitu. Wanadamu ndio wanahitaji sifa. Acha nikwambie, kama uko na boss umeajiriwa, anza kumsifia sifia, atakupenda na atakuongeza mshahara. Hii sio Mungu. Haleluya. Sio Mungu. Mdosi hata akikosea, simwambie amekosea. Congratulations. Ziishi. Huyo ndiye anataka mambo kama hayo, sio Mungu. Haleluya. Ni bosi wako, ni wanadamu hao. Unaona rais wale ambao karibu na rais, ndio unakuta wakati mwingine hata advisors wao wafalme hawezi kuwa confront. Wanapenda sifa. Haleluya. Lakini sio Mungu wetu. Yes.
Unajua sifa zetu zinatokea kwa Mungu. So baada ya kuwa tumejifunza kumjua Mungu ndio tunatangaza kazi zake. Maanake tunazisifu kazi zake. Ni the same same na maombi. Maombi yetu hayaendi kwa kiti cha enzi. Maombi yetu yanatokea kwenye kiti cha enzi. Si vile ambavyo tulikuwa tunaambiwa ati tunaomba maombi inaweza fika huko juu, sijui inapita wapi, inaweza suiliwa. Tumeketi pamoja na Kristo. Tumeketi hapo hapo kwenye kiti cha enzi. Maana maombi yetu inatokea pale. Kama ni sifa inatokea pale.
Exactly.
So kuomba kuzuri ni wakati kwanza nimepata ufunuo kumuhusu nani?
Kuhusu Kristo, kuhusu Mungu, kuhusu wasifu wa Mungu.
Mungu.
Hiyo ndio utakuwa na sifa halisi. Hiyo ndio kusifu, maana sifa zetu zinatokea pale, zinatokea kwake. So anasemaje? Maana anapenda kusikia akipambwa alafu ndio atende jambo fulani. Itakuwa na maana yoyote kweli? Yaani tukipamba Mungu ndio unaenda mtu, alafu nasikia mwingine anasema, ndio sababu ndio utasikia wengine wakisema kabla ya kuanza maombi tumsifu Mungu kwanza kweli kweli, tumpambe, tumpe sifa, tumwambie vile alivyo, tumpembeleze ili kwamba tunapomwambia jambo fulani alisikie. Hujasikia vitu kama hizo? Hata makanisani usikie. Wewe sikuja TV kama ni warika yako, unaanza kuongea chenye unataka kumuongelesha. Au hujasikia vitu kama hizo? Ole wako, lakini utazisikia. Utazisikia. Huwezi kwenda kwa Mungu alafu uanze kumwambia chenye unataka. Lazima uanze ni kama unamuingiza box. Unamuingiza box kwanza ndio unamuonga Mungu.
Unamuomba Mungu.
Kama vile ambavyo unaingiza box mtu. Acha kuwaza mambo mengine. Wewe najaribu kuambia kile ambavyo watu wanaingizana box. Sasa ile akupee. Unajua shida si katika mahusiano pekee unaweza ingiza mtu box. Unajua kuna watu ambao kuna maneno matamu, anakuingiza box, unampea hata pesa. Unamkopesha hata pesa kama uko unataka kumkopesha. Hiyo shida. Kianza kuongea mambo ya box unafikiria ni box zingine za makaton. Sio carton hizo za mabox. Ni maneno ya kuingiza, ya kusawishi. Maneno ya kusawishi. So ili kwamba tukiomba anasikia haraka, anasikia shida zetu. Tuanze tumpambe na kitu kama na vitu kama hizo, tumpe sifa, maana anapenda sifa. Unamrudisha au unamfanya Mungu kuwa kama viongozi wetu wale ambao tuko na wao. Ukianza kusema hicho ni kama unamlinganisha Mungu na viongozi wetu. Maana ndio wanataka nini? Nataka sifa bana. Kiongozi ukimsifia, utakaa karibu na yeye. Lakini huwezi kuambia unisifie wakati ambapo nitakuomba. Bila hata sifa najua kwamba unahitaji. Haleluya. Usianze kuniambia vile niko smart kwa sababu nataka kitu. Just come direct to me. Ambia chenye unataka. Hiyo si lazima. As much as zinaingiza box hizo sifa, lakini kuna vitu vingine si lazima. So unakuta kwamba ukifanya hivyo unamfanisha Mungu na viongozi wetu ambao tuko na wao. Maana hao ndio wanapenda sifa sana. Ukimsifia vizuri anafurahia, alafu anacheka cheka. Unaona ukianza kufurahisha bosi wako. Kasichana ni kazuri. Alafu maybe anaongea na bibi yake ama maybe anaongea na managers. Maybe kale kwa kampuni. Huyu msichana ni mzuri sana. Ni mtiifu. Ni nini? Au unasikia wanakaa chini wanasema by the na huyu msichana anahitaji kuongezwa pesa. Huyu ndugu anahitaji kuongezwa mshahara. Anaangalia kampuni yetu vizuri. Maana ulisifia bosi mahali mlikuwa naye, kama ni mwenye kampuni, ukakaa naye ukamwambia, haki bosi, mimi nakupenda. Yaani wewe unakuanga mtu mzuri. Sijai kuona mtu mzuri kama wewe. Unaweza kumwambia hivyo, anaanza anaenda anakaa chini. Anakaa chini anapiga hesabu yake. Anasema kutoka hii kampuni anzishe, sijaiona mtu mzuri kama huyu. Na uzuri wako ni kwa sababu ya sifa. So sio Mungu unamuingiza box na hiyo njia. Haleluya. Akianza kucheka cheka alafu nasikia umewekwa kwenye cheo kingine. Unatolewa kwenye hichi cheo na uko katika cheo kingine. Haleluya. Kazi zote ambazo unafanya, umejua unaweza sifia mtu mdosi wako at the end of the day akuchukua kama mtoto wako, asahau kama amekuajiri kazi. Sababu ya sifa. Hao ni wanadamu. Hao ni wanadamu. Lakini sio Mungu. Haleluya. Sio Mungu. Sio Mungu. So Mungu si wa namna hiyo kwamba anatafuta sifa. Hapana, yeye ni wa kusifiwa. Yaani nature ama halisi yake ni ya sifa.
Yaani anastahili sifa, si kwamba ana kiu na sifa. Nasema hivi, andika hivi. Mungu si wa namna hiyo. Kama ulikuwa unaandika maybe unaelezea nikisema nini? Namna gani? Si wa kupenda sifa, si wa kwamba anashawishiwa na sifa. So Mungu si wa namna hiyo kwamba anatafuta sifa. Hapana. Yeye ni wa kusifiwa. Yaani nasema kwamba Mungu si wa namna hiyo kwamba anatafuta sifa. Yaani si wa namna ya kutafuta sifa. Hapana. Yeye ni wa kusifiwa. Yaani nature ama asili, nature ama asili yake ni ya sifa, ni ya sifa. Yaani anastahili sifa na si kwamba ana kiu na sifa. Hallelujah. Yeye nature yake iko hivyo. Nature yake ni wa kusifiwa. Yaani Mungu tu ni wa kusifiwa. Mungu tu ni wa kuabudiwa. That is his nature. Hallelujah. Hiyo ni asili yake. Awe ametenda ama hajatenda. Huyo ametendewa ama hajakutendea. Ni asili yake umwabudu, umsifie. Hallelujah. That is his nature. Praise God. So hiyo that's why tunamwabudu. Hiyo ndio sababu tunaabudu Mungu, kwa sababu ni halisi, yani asili yake ni ya kuabudiwa. Hallelujah. Hatumwabudu kwa sababu ili asitupige. Hatumwabudu ili asitupige na mambo magumu magumu. Hatumwabudu kwa sababu yeye ni katili. Hatumwabudu kwa sababu ako na vita nasi. Hapana, tunamwabudu kwa sababu ni asili yake kusifiwa. Hallelujah. His nature is to be praised, is to be worshipped. Hallelujah. That's why we worship him. Hiyo ndio sababu ambayo tunafanya tumwabudu Mungu. So kumwabudu Mungu kwa sababu hatumwabudu Mungu kwa sababu asitupige ama ili asitupige. Hatumwabudu Mungu ili asitupige. Hatuendi kanisani ndio tusiangamizwe. Wala hatuendi kanisani kwa sababu hana shida na sisi. Bali tunaenda na tunamwabudu Mungu kwa sababu ni asili yake kuabudiwa. Tunaenda kanisani kwa sababu ni, yani kama tuseme ni kawaida kwamba ama tunaenda kanisani kwa sababu ya Mungu kumwabudu, maana ni asili yake kuabudiwa. Hatuendi, unajua kuna watu wa kanisani ili wasiangamizwe na Mungu. Hiyo ni ukweli. Watu wengi wa kanisani leo ili wasiangamizwe na Mungu. So kama kanisani kwa sababu Mungu asikuangamize, you're not doing the right thing. Haufanyi kitu ambacho ni halisi. Tuko kanisani kwa sababu na upendo wa Mungu, kwa sababu tunakuja kumwabudu, maana katika asili yake ni ya kuabudiwa. Wengi wanaenda kanisani si kwa sababu wanapenda kanisa, bali ni hofu ya kutoangamizwa na Mungu. Wengi wako kanisani si kwa sababu wanapenda Mungu ama wanapenda kwenda kanisani. Wako mahali pale kwa sababu ya hofu ndani yao, ili kwamba wasije wakafanya nini? Wakaangamizwa na Mungu. Na kama unaenda hivyo, basi utakaa kanisani miaka nenda miaka rudi, there is no changes in your life. Good. Wengine wanaogopa wako kanisani si kwa sababu wanapenda kwenda kanisani, kwa sababu ya jehanamu. Wako na hofu ndani yao kwamba Mungu akirudi apate wao kanisani. Wanaachwa. Acha nikwambie, kama utakuwa na hiyo wazo uko kanisani ili usiachwe na Mungu akikuja, hata kanisani naweza acha. Basi kama ni hivyo, naweza acha. Sitaki kuanza mambo mengi kuhusu kuchukuliwa na kutochukuliwa. Kama vile ambavyo najua takufikia siku nyingine. So wanaenda kanisani kwa sababu ya hofu ya kutokwenda jehanamu, ya kutokuangamizwa na Mungu, kwamba wasishambuliwe, mambo yao yasiharibiwe ama yasiharibike, kwa sababu hawajaenda ibadani. Kuna watu wako kanisani kwa sababu mambo yao yasiharibiwe ama biashara zao zinonge. Let me tell you, unaweza kuja kanisani consecutively. Haukosi ibada zozote. Kama ni za katikati ya wiki, kama ni za maybe weekend na maybe na, yani ibada zote, kama ni mikesha, kama ni maombi, kama ni counseling and whatever, na mambo yako yaende mrama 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 mrama. Na kwambia upate hichi. Unaweza enda kanisani consecutively ibadani na mambo yako yasiende vile unataka na vile unafikiria.
So tusiende kanisani. Juu mambo yetu yataharibiwa. Sijasema yataharibiwa kwa sababu tunaenda kanisani. Pata muktadha. Unaweza ukaenda ibadani, that's what I mean, kwamba Jumapili mpaka Jumapili na mambo yako yakaenda mrama. So kuenda kanisani ili mambo yako yakuwe sawa, sio lazima ikuwe sawa vile unataka. Kuna wengine waende kanisani mambo yao yako shwari, ndoa zao ziko shwari, lakini unaenda kanisani na mambo yako yanafanya nini? Naenda mrama kwa sababu ya dhana mbaya. So hatuendi kanisani kwa sababu ya mambo mengine, tunaenda kanisani kwa sababu ni wajibu wetu, ama kwa sababu Mungu ni wa kusifiwa. Hallelujah. That's what I mean. Si kwamba usianze kuenda kanisani kama ulize kanisani ya nini. Ama kama so hivyo Mungu si katili ambaye ama ambavyo tumetengenezewa tumuone, ama tumetengenezwa tumuone. Mungu si katili kama ambavyo tumetengenezwa tumuone. Mungu si katili kama ambavyo tumetengenezwa tumuone. Unajua ni kutengenezwa, tumetengenezwa katika akili zetu tuone Mungu kama katili, lakini Mungu si katili. Si mpenda sifa na mlevi wa sifa, si mpenda sifa na mlevi wa sifa. Tunavyofanywa tumuone. Kwa hivyo Mungu hajalewa na sifa, maana yeye mwenyewe ni wa sifa. Mwenyewe ni wa sifa. Ni kama mfano nianze kukusawishi namna ambavyo wewe, anyway, acha niende huko. Nasema kwamba si mpenda sifa na mlevi wa sifa kama tunavyofanywa tumuone, kwamba ni mchochee, ni msawishi na sifa za kinywa au za moyo wangu ili ni mwabudu ili atende jambo kwangu. Haiko hivyo eti kwamba wacha nitumchochee Mungu kwa maneno matamu matamu, maneno matamu mtoa nyoka pangoni. Mungu sio nyoka ako pangoni, kwamba ako pangoni. Hiyo ni misemo ya watu. Acha tumpembeleze, nimpe sifa za kinywa changu, mpe Mungu sifa za moyo wako ili atende jambo fulani. Kuna hali fulani umekuwa ukipitia, mpe Mungu sifa za moyo wako, moyo mnyenyekevu. Utatoa moyo mnyenyekevu wapi wakati hata umjui? Na yeye ndiye ananyenyekesha mioyo. Kwanza mjue ndiye anyenyekee moyo. So wakati ambapo unaabudu, unamwabudu katika moyo mnyenyekevu automatically. Hallelujah. Unamsawishi sifa za kinywa chako na vitu kama hizo. Ni mwabudu kila siku ili mambo yangu yawe sawa. No. Worship haifai kuwa transaction kwamba ni na mwabudu hili nipate. Haifai kuwa tit for tat. But worship haifai kuwa tit for tat. Kiswahili ni nipe nikupe. Tit for tat ni nipe nikupe. So maabudio yetu sio nipe nikupe. Sifa ambazo tunamuelekea Mungu ama tunampa Mungu sio nipe nikupe. Hapana. Ni kwa sababu anastahili. Hallelujah. Sio nipe nikupe. So hauabudu ili upokee kutoka kwake. Hauabudu Mungu ili upokee kutoka kwake. Hauabudu Mungu ama umsifie Mungu ili upokee kutoka kwake. Ni kama kutoa ili upokee. Autoe ili upokee. Hatutoi ili tupokee. Hallelujah. Ni kweli unaweza ukatoa na ukapokea, lakini hiyo sio msingi wetu kwamba ninatoa ili nipokee. Si kama hii kitu inakuingia. Nasema kwamba hauabudu ili upokee kutoka kwake. So najaribu tu ku-expand kidogo kwamba ni kama vile ambavyo nasikia tunatoa ili upokee, ama ninatoa ili nipokee. Ninatoa 1000 ili nipokee zikiwa 10, zikiwa 5. Hapana. Hiyo sio msingi wetu. Hiyo sio msingi wetu. Lakini haina maana kwamba unaweza toa na ukapokea. Unaweza toa na ukapokea. Maana watu wameaminia, by the way. Unaweza aminia. Lakini hiyo sio msingi wa utoaji wetu. Hallelujah. Hiyo sio msingi wetu wa utoaji. Unaweza aminia Mungu kwa kile ambacho ni kama vile ambavyo tulikuwa tunafundishwa how to activate faith. Mfano unaweza sema wakati ambapo mchungaji atanigusa tu, ule ambaye atakuwa na hudumu, shida zangu zitaisha.
Hiyo ni kama vile unaweza sema ninapoenda kanisani nitoe shilingi zangu fulani. Lakini unaaminia. So kuna namna ambavyo unaweza kutransact your faith na upokee. Hallelujah. Na upokee muujiza wako. Lakini hiyo sio msingi wetu wa kufanya nini? Wa utoaji. Hallelujah. That's what I mean. Imekuelewa I think. I think unaelewa. Kwamba ninapanda mbegu. Bebe, nikwambie, unapotoa si mbegu unapanda na haitamea. Haitakuja kumea kama utakuwa na hiyo. Unasikia? Kwamba ninatoa ili nipokee, kwamba ninapanda mbegu ili Mungu aindouble. Hapana, hiyo sio motive yetu ya kufanya huduma kwa Bwana. Tunatoa kwa sababu tumelijua pendo. Haleluya. Tunatoa ama tunamwabudu Mungu, tunampa Mungu sifa, tunafanya huduma ya Mungu kwa sababu tumelijua pendo lake. Haleluya. Tunatoa kwa sababu tumemjua Baba. Unajua kwa nini tunatoa? Tunatoa kwa sababu tumemjua Baba namna ambavyo alivyo. Si kwamba tunatoa ili tupokee. Tunatoa kwa furaha. Unajua sijui kwa nini nimeshift kwa furaha, lakini tutoe kwa kutoa. Lakini hiyo ndio ndani hapo. Tunaabudu kwa furaha. Tunampa sifa kwa furaha. Kwa imani. Tunamwabudu kwa imani, tunaitoa kwa imani. Hatutoi ili Mungu atupe. That is a wrong thinking. Na ndio tunataka kuangazia ama ndio tunaangazia. Usio na hiyo wrong thinking. So Mungu amjaribu mtu kwa mabaya ili huyo mtu, nasema kwamba Mungu amjaribu mtu kwa mabaya ili huyo mtu kwa namna nyingine hawe mtu mnyenyekevu na kadhalika. Mungu amjaribu mtu kwa mabaya ili huyo mtu kwa namna nyingine hawe mtu mnyenyekevu. No, no, no. Mungu hafanyi hivyo. Nasema kwamba Mungu amjaribu mtu kwa mabaya ili huyo mtu kwa namna nyingine hawe mtu bora ama hawe mtu mnyenyekevu. No. Matatizo yanaweza yakakuondoa kabisa kwa neno la Mungu au kwa mambo ya Mungu. Nasema kwamba matatizo, nimesema Mungu amjaribu mtu kwa mabaya ili huyo mtu kwa namna nyingine awe mnyenyekevu. Hapana. Nasema kwamba matatizo yanaweza yakakuondoa kabisa kabisa, complete. Yanaweza kukuondoa kabisa kwa neno la Mungu au kwa mambo ya Mungu. Ni neno lake tu linaweza kukusimamisha imara na kukuimarisha. Haleluya. Ni neno tu pekee la Mungu linaweza kuimarisha mtu na kumsimamisha imara, na sio majaribu. Haleluya. So Mungu hamjaribu mtu kwa magumu ili amnyenyekeshe, bali neno la Mungu peke yake ndilo Mungu analeta kwako na linaweza kuimarisha na kusimamisha. Haleluya. So anasema kwamba mwiba. Yeah, alisema mwiba. Ni saa ngapi? Good. I might reach somewhere. I might reach somewhere. I have time. Kuna dakika kadhaa. So nimesemaje? Mungu amjaribu mtu kwa mabaya. So nikasema kwamba kwa nini Mungu amjaribu mtu kwa magumu ama kwa mabaya ili amnyenyekeshe? Ni kwa sababu mabaya ama magumu yanaweza kukuondosha complete, ukakuwa mtu tofauti kabisa na mambo ya huduma. Hallelujah. Inaweza kuondosha mtu. Mabaya na magumu yanaweza akakutoa kwa laini za Mungu. Inaweza kutoa kwa njia za Mungu kabisa na umsahau Mungu. Hallelujah. So Mungu hawezi jaribu mtu kwa hayo mambo. Hallelujah. Neno la Mungu pekee. Unapoligema, unapolikubali, unapoligemenya, ligemenya. When you stand the word of God well, when you listen to the word of God well, my friend, that is where you can stand vizuri kwa Mungu. Hallelujah. Hapo ndio unaweza kuimarika, sio katika mabaya na sio katika magumu. Nitatuia radhi kwa Kiswahili wakati mwingine, but unajua unaweza kukosa kuelezea, but bora tu unaelewa. Bora tu unaelewa. Sawa? So anasema kwamba mwiba. So nataka wacha tuone.
Tuone. Nini hichi kina unajua, hebu nisomee hiyo maandiko. Ilikuwa Second Corinthians. Second Corinthians. Nasema aje? Second Corinthians. Ilikuwa Second Corinthians 12:7. If I'm not, kama uliandika mahali. Ama ni hiyo?
Okay. Mstari wa 7 ya. Anasema Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 7, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi.
So kinaitwa kitu. Hebu naendelea kidogo.
Mstari wa 8 anasema kwa ajili ya kitu hicho,
Mstari wa 8. Unasikia anasema kitu hicho. So kinaitwa nini? Kitu.
anasema nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Mstari wa 9 anasema naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi,
Hapo ikifika 9 usipite 9.
ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu.
So kinaitwa kitu. Hapa kitu cha kwanza, hakuna sentensi imesema Mungu amwache apate adabu ama nasema kwamba kitu cha kwanza hapa tunasema kwamba kuna amesema kitu, ukisoma mstari wa 8. So inaitwa kitu, kinaitwa kitu. So hapa tuelewe kitu cha kwanza, hakuna sentensi kwa hizo tumesoma ambayo imesema Mungu alikuwa amemwacha ili apate adabu. Hakuna mahali ambapo tumesema.
Hata sinaitwa mjumbe wa shetani.
Tunaanza kuchambua sasa. Ameitwa mjumbe wa shetani. So hapo usianze kuruka useme mambo na Mungu. Maana hakuna mahali ametaja Mungu hapa aseme Mungu amefanya ABCD. Ameitwa mjumbe wa shetani. Sawa? So nataka nikuelewe vizuri. Hapa kwanza amesema kitu. So kitu cha kwanza tuelewe kwamba hakuna sentensi ambayo imesema kwamba Mungu amemwacha ama anampa adabu. Tafadhali. Sio mambo unatoa wapi kama utasema hivyo? Sawa? Yeah? Hakuna mahali amesema hivyo. Hapana. Hiyo sentensi mahali ambapo kuna mahali nimesema kwamba hapa kitu cha kwanza tuelewe kwamba hakuna sentensi imesema Mungu amemwacha apate adabu. Hapana. Imesema neema yangu ya kutosha. So kuna tofauti ya kusema Mungu amemwacha apate adabu na neema yangu ya kutosha. Hiyo ndio tumeona. Tumeona tu neema yangu ifanya nini? Ya kutosha. My grace is sufficient. Alafu anasema uweza wangu unatimilika katika udhaifu. So nafikiri kitu ya kwanza lazima ama inafaa tuangalie ni wapi watu wanatoa haya mawazo ya kusema mwiba ni magonjwa na kadhalika. Mbona watu watoa haya mambo? Nafikiri ni vyema tuseme kwamba hili neno mwiba si neno lolote katika kamusi linamaanisha magonjwa. Unajua unaweza kwenda kuna kamusi, ukienda kwa kamusi wakati mwingine inaleta shida. Hatuchambui maandiko kwa sababu ya kamusi, ni kutumia kamusi. Haleluya. Hatujui maana ya maandiko kupitia kamusi. So sio wakati wote inamaanisha. Neno mwiba katika mwili ni lugha ya picha. So hapo tunaanza. I think tutafika mahali leo. Dakika karibu kama less than that ambazo zimebaki. So neno nasema kwamba neno mwiba katika mwili. Maana anasema aje?
Anasema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Sasa kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili.
So neno katika mwiba katika mwili ni lugha ya picha, figure of speech. Na neno hili limetumika mara mingi katika maandiko. It is ni figure of speech, ni lugha ya picha. Na neno hili limetumika mara mingi katika maandiko. So